Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP, na leo niko na mwalimu hapa, atajieleza jina lake na nini kilichomleta katika fukwe hii ya bahari ya Kendwa. Na vipi hali mwalimu?
Nzuri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Juma Mbaruku Juma kutokea Madrasatu Thamaratul Janna iliyopo Kinuni mjini Unguja ama Zanzibar.
Ndio.
Naam, tumekuja katika fukwe hizi kwa ajili ya ziara za kimasomo pamoja na wanafunzi ambazo ni ziara tunazifanya kwa kila mwaka pale ambapo tunakamilisha ratiba zetu za usomeshaji pale katika madrasa yetu.
Naam, na kwa nini fukwe hii tu ya Kendwa, hakuna fukwe nyingine ambayo uliipenda labda au?
Ni kawaida kwa kila mwaka huwa tunapenda kutembelea katika fukwe mbalimbali. Kwa hiyo tumeshakwenda katika fukwe mbali, lakini fukwe zilizoko mbali, lakini mara hii kwa bahati ya Allah akatujalia kuja huku ili tuweze kufanya ziara zetu za kimasomo.
Okay, tumeona chuo chako kina wanafunzi wengi, na kitu gani ambacho kimewavutia wanafunzi hawa au wazazi wa wanafunzi hawa kuleta wanafunzi wao kwako?
Swali ni gumu mtangazaji, lakini niseme tu kwamba Allah akishataka kukupa kitu chake basi ni asbabu tu ambayo kwamba inapatikana uweze kupata ile, kwa sababu si sababu kwamba tunasomesha sana au tuna mambo ambayo kwamba ni makubwa kama wenzetu, lakini tu ni bahati ambayo kwamba Allah ametunyoshea ndio ukakutia kwamba tuna wanafunzi wengi kiasi hichi.
Tumeona sherehe hizi za mipira na nani ni mwandalizi wa sherehe hizi? Na kule katika madrasa tumeona watoto walivyoingia ndani ya madrasa kufanya vipindi maalum, vipindi vingine tofauti tofauti. Ni nani ambaye aliwa direct na kufanya vipindi kama hivi?
Mfadhili ama mwezeshaji wa haya ni sisi wenyewe walimu, kwa kujipanga tu kwamba tunakwenda katika matembezi na watoto, je, ni nini na nini tukifanye ala kulli hali, ili iwe ni sababu ya kuwachangamsha watoto, kwa sababu ziara kama hizi mara nyingi inakuwa michezo ni mingi kwa ajili ya kucheza watoto ili wajifurahishe. Kwa hiyo hakuna mfadhili bali ni sisi wenyewe, na kama unavyoona hao vijana katika huo mpira ni walimu ama ni viongozi ambao kwamba wanasomesha na vijana wao ambao kwamba wanawasomesha kuandaa kwa kila mwaka tutakapotoka katika ziara kama hii kuja kufanya friend match ambao kwamba ni kama hii tunayoiona.
Okay, tumeona vyuo vingi na vyuo vingi pia vinakuwa na changamoto. Kwako wewe labda changamoto ya chuo chako ni changamoto ya aina gani?
Changamoto kwa kweli ni nyingi. Mojawapo ni mazingira ama sehemu ya kufundishia, kwa sababu ziara hii tuliyokuja tumekuja na wanafunzi takriban 640, lakini tuliowaacha ndio wengi zaidi kulikoni waliokuja, kwa sababu chuo kina wanafunzi 1600. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo kwamba nakumbana nayo ni sehemu ya ufundishaji, yani majengo, na tayari tumeshapita sehemu nyingi kuweza kuomba, lakini bado Allah hajajalia. Kwa hiyo atakayetuona basi tunaomba msaada huo.
Okay, sawa. Ni leo naona shamra shamra za wanafunzi pamoja na walimu au viongozi. Ni timu gani ambayo wewe upo katika, ni timu gani au ni sehemu gani ambayo upo upande gani katika hii shamra shamra ya leo hapa?
Kiukweli nikiwa kama kiongozi mkuu wa madrasa, siwezi kukwambia niko upande wa viongozi wanafunzi wakaona kwamba mwalimu wetu mkuu kaelemea katika uongozi, wala siwezi kukaa upande wa wanafunzi wakaona kwamba walimu nimewaacha mkono. Kwa hiyo niko baina wa baina, atakayeshinda ndiye ambaye kwamba inabidi nishangilikie.
Basi sawa, huyu ni mwalimu wetu wa chuo hichi. Basi na hapa tumefika tamati na.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.